Mkurugenzi wa idara ya maafa ofisi ya waziri mkuu Mbazi Msuya ameuagiza uongozi wa wilaya ya Kilosa kushughulikia haraka upimaji wa viwanja katika shamba lililopo eneo la Masugu lenye ukubwa wa ekari 7,000 ambalo limetengwa kwa ajili ya waathirika wa mafuriko katika kata ya Magomeni ili kupata suluhisho la kudumu. Taarifa yake Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akizungumza na Channel 10 mara baada ya kuwatembelea waathirika hao na kujionea hali halisi ya maafa hayo, Bwana Msuya amesema maafa hayo yamesababishwa na kata hiyo kuwa bondeni na ardhi yake ni ya mchanga na hivyo kuchangia nyumba nyingi kuanguka. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa wilaya hauna budi kuharakisha kazi ya upimaji wa viwanja katika shamba la Masugu ili kuwawezesha wakazi wa kata hiyo kutoka katika eneo la bondeni ambalo pia ni lenye mkondo wa maji.
Kuna ekari 7,000 ambazo wananchi wanatakiwa wapewe, ile eneo wapewe. Alafu la tatu, kuna eneo ambalo tumeambiwa kwamba walikuwa wamepewa waathirika wa mwaka jana na mwaka huu mwanzoni, bado ile eneo hawajaenda kulitumia, tumeambia waliangalie.
Watumie nguvu zao kuchimba mifereji, kwa sababu pale pana mchanga laini sana. Mifereji mizuri kadiri ya maelekezo ya wataalamu itakayoelekeza mahali ambako maji yanatakiwa yatoke. Na sisi kama serikali kazi yetu itakuwa ni kutafuta uwezo kidogo kupeleka vifaa kama sementi, mawe na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba tunaunga mkono nguvu za wananchi angalau katika hatua ya kuanzia waweze kupambana na mafuriko yale.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wilaya hiyo Idi Mshiri amewataka wakazi wote wenye hati miliki za nyumba wazifikishe wilayani ili wahakikiwe na kupatiwa viwanja, huku mmoja wa watu waliokumbwa na athari za mafuriko hayo akisema kuchelewa kwa zoezi hilo ni kama ilivyotokea miaka 5 iliyopita ndiko kumechangia baadhi yao kushindwa kuhama mapema na kukutwa na maafa ya mwaka huu.
Eneo lile tulipime kwa sababu itakuwa ni suluhisho la kudumu kwamba hata baadaye kama maji yatakuja eneo hili tutawahamisha watu kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Kwa sasa hivi tuna mpango wa kupima viwanja katika eneo lile ambalo liko juu na ni karibu na mashamba yao.
Tulishindwa masuala ya kuhama maeneo kabisa kwa sababu viwanja vimekabidhiwa, yaani ni mwaka 2015 mwezi wa 12 katikati ya tarehe hizo. Kwa hiyo sasa hivi mimi nipo kama mwanga tena wa pili nikiwa kama mpangaji, lakini eneo tulilopewa hatujalifanyia maandalizi ya ujenzi kwa sababu ya hali yenyewe. Sisi kama ni wakulima tunategemea tuingie mashambani ili tujiandae na ujenzi mdogo mdogo, sio wa mara moja.